69Mediatz exclusive update.
Na Hasani, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, mzee wa B, habari yako?
Habari yangu nzuri, vipi mwandishi?
Safi, mzima wewe?
Tunashukuru Mungu, mimi niko salama salimini na nimetulia kiafya katika maandalizi yangu. Nadhani tunataka tulisimamishe jiji. Kwa nini tunataka tulisimamishe jiji? Nadhani tunaelekea katika mechi yetu ya dabi. Hii mechi ya kesho kutwa ndio mechi ambayo itamtoa mchukuaji ubingwa hapa wa ligi yetu. Kwa nini tunasema itamtoa mchukuaji wa ubingwa wa timu yetu, wa ligi yetu? Kwa sababu mpaka sasa hivi tunadhani wapinzani wetu wametupigia mechi 4 na sisi tumecheza mechi 5. Lakini katika mechi 4 na mechi 5 hizo unaona tofauti yake tumeiona. Wao wana pointi 12, sisi nadhani tuna pointi 13. Kwa maana hiyo sasa mechi ya kesho kutwa ndio itamtoa mtu nani atakuwa juu ya mwenzake kihalali, kwa sababu sisi tunaweza tukawa na mechi 6 lakini tukawa yule mtu ambaye tunajua kwamba mechi tuna competition naye, kwa sababu kwenye ligi hii tunajua ni lazima ili uwe bingwa kuna watu watatu competition, lazima hao watu uchukue pointi 9 au uchukue pointi 10 na uchukue pointi 9 au uchukue pointi 6. Ina maana tushamalizana na Azam, anabakia ni Yanga. Yanga tunakwenda naye katika mechi ya tarehe 19. Mechi
Hasani, Young Africans wanakuambia wanaingia katika mechi hii bila pressure yoyote ile.
Ni lazima waseme wanaingia bila pressure yoyote. Kwa sababu gani wanatuletea nani mchezo wa kuigiza? Kwa sababu katika mechi za Simba na Yanga sehemu yoyote, hata kama ni mechi ya kirafiki, hauwezi ukaingia kivyovyote vile. Mifano tuliona mechi za Mapinduzi hazina ushindani wowote, lakini ule usimba na uyanga wake ndio ukaifanya ile mechi ikawa nini? Ikawa tafu. Sasa sisi hatuondoki na kauli zao, sisi tunaondoka na msimamo na tamaduni wa hizi mechi. Wale tunasema msimamo na tamaduni wa hizi mechi. Hizi mechi hazina ndogo, hizi mechi hazina mbambamba. Kwenye mdomo utaongea kimbambamba, lakini action yake, maandalizi yake ndiyo yanajionyesha. Wewe unasema unakwenda kucheza na mechi ambayo haina tension. Mbona wachezaji wako unawaambia wasiende timu ya taifa, wasingizie wagonjwa, wabaki kwa ajili ya mechi hii, wapeleke wakafanye kula afu warudi huku? Kwa nini? Ina maana hapa kuna attention wanaotuletea sisi. Tuna
Yanga lakini wamepeleka wachezaji wao timu ya taifa, Hasani.
Yanga wamewapeleka wachezaji wao timu ya taifa, lakini kwa maelekezo. Ina maana katika wachezaji walioenda tunaona wenyewe wamemsajili, wamemchukua Chama, wamemwambia asiende, wamechukua nani katika kwenda kule wakina Aziz Ki wote ni kwamba watu fanyaje, wataisha kurudi. Tunasema hivi, hii mechi kwamba haina mbambamba. Wao wakisema wanacheza bila attention, sisi tunawaambia kwamba hii mechi tunaihitaji. Kwa nini tunahitaji hii mechi? Misimu mitatu hapa katikati, naona hii haina haijifichi. Tumekuwa nini? Limbukeni kwa wao. Kwa nini tunasema tumekuwa limbukeni kwa wao? Tumepigwa katika mechi mbili, tumepigwa katika mechi ya ufunguzi wa ligi. Sasa hivi lazima tujiulize kwamba kwa nini hizi mechi tatu zimetupeleka katika njia kama hii, na mechi hii tunaelekea nayo ni kwamba sisi wana Simba kwa sababu ni yetu. Wao wanaisemea hivyo katika harakati za kufanyaje, katika harakati za kwenye mambo ya mapato, kwamba ili watu wao wasiparticipate, ili watu wao wasisaidie Simba katika nini kujaza ule uwanja. Ndio maana msemaji wao akipeleka mechi anaiona kama mechi ya Pamba. Yaani ucheze na Simba hapo useme unacheza utacheza kama na Pamba. Sasa sisi tunamwambia yeye si anacheza kama na Pamba, sisi tutacheza kama na Al Ahli Tripoli. Lengo letu ni pointi 3. Kama
Yanga imekuwa ni tishio kiasi hicho.
Yanga sio tishio kiasi hicho, kwa sababu katika mechi 16 hizi timu 16 katika ligi, hawa wote ni watu ambao wanakutajika wewe upate pointi ukachukue nini? Ukachukue kombe. Na miongoni mwa hizo timu 16 Yanga ipo. Utishio wa Yanga iko wapi? Yanga sasa hivi imeshaingia katika zile dhana za tatu. Tunaposema dhana kwa za tatu ni vipi? Kwa sababu tunaiona Yanga ya 24 25 ni tofauti na Yanga ya 23 24. Kwa sababu gani? Watu wachezaji wake wameshafika wapi? Wamesha stagnant, yani wamefika kikomo, wamefika mwisho, hawana cha kuna nini. Kwa hiyo kinachoelekea sasa ni sisi madogo janja, kinachoelekea sasa ni hawa new generation kina Mutale, hawa kina Jimu hawa, kwa sababu wana vitu wanavyohitaji kwenda kuieleza ile kitu. Kwa sababu gani? Tumeiona dabi ya kwanza, dabi ya kwanza ilivyochezwa tofauti na jinsi tulivyokuwa tumetegemea. Sasa hawa watu tulikuwa hatujawasoma, hatujawakuta. Tunakwenda katika dabi ya pili, tumeshawaona mizunguko yao ya mechi 4 na wao wametuona sisi kwenye mechi 5. Kwa hiyo all of all, tarehe 19 tutaenda kujua nani kalima, nani kafyeka.
Nani kalima, nani kafyeka. Unaona mkiondoka na alama tatu muhimu mbele ya Young Africans ambayo hivi sasa inasemekana na inasifiwa ina wachezaji hatari kama kina Max Nzengeli.
Kuondoka na pointi 3 hakutegemei ubora wa wachezaji. Kuondoka na pointi 3 inategemea wewe kwa kocha wako umechukua kitu gani.
Alafu kila alichokupa kocha ukaenda kufanyaje? Ukipeleka kwenye pichi. Kocha ukaondoka na mafunzo ya kocha yote kwa 90%, alafu 10% ndio kaeka wewe yako, hizo pointi tatu unaweza kuondoka nazo. Na ndio maana tumeona Yanga na Pam na Ken Gold ni timu ndogo sana ile Ken Gold, lakini wameenda kucheza kwa sababu na 11 kwa 11 ile mechi imeonekana, tumeenda kuiona Simba na Coast. Coast ni timu ndogo sana, lakini kwenye pichi watu wamechukua maelekezo ya kocha, tumeona kilichoendelea kutokea. Pointi tatu zetu zinapata kiburi kwa sababu timu yetu tumeiona. Kwa nini tumeiona? Timu yetu ina connection kuanzia mbele mpaka center back huku nyuma. Timu yetu ina connection katika viungo wetu. Anayetoka ndiye, anayecheza nani ndiye. Na wote hawa watu sasa hivi tumepata nini? Tuna muda hapa. Nadhani mara ya mwisho kucheza ni tarehe 4 sikosei, kucheza ligi. Kutoka tarehe 4 mpaka tarehe 19 hapa wachezaji wetu wapo katika mbinu ambao sisi waliotoka baadhi katika timu ya taifa wametoka baadhi, yani mpaka katika wachezaji 30 tumetoa wachezaji hata 12 sidhani kama wanafika. Ina maana wamebakia zaidi ya wachezaji 20 na hawa watu 20 na wanatengeneza compound. Hawa 20 na wanatengeneza mpango kazi. Kwa hiyo huu mpango kazi wanaotengeneza tarehe 19 tunahimiza kwamba wana Simba tujaze uwanja. Kwa sababu gani? Tunapo pa kuanzia. Mavambo hahitaji tena kufundishwa. Mavambo yeye mwenyewe akishaligusa tu ledi ile picha anajua mimi ni nani na nitakiwa nifanye nini. Jim Charles Ahoua amesha kliki, hahitaji kitu kingine chochote. Tunaye hapa Lian
Wanasema Ateba anakosa kupata huduma sahihi.
Ateba amecheza mechi mbili, amefunga goli moja. Ukimtengenezea wastani ana wastani wa kama 80% mpaka 90. Wewe unasema hapati huduma sahihi. Huduma zipi? Kwa sababu kwenye ligi
Pasi za mwisho zinakosekana ndani ya Simba.
pasi za mwisho kwa Simba zinapatikana, isipokuwa mechi wanaomnania Ateba ni mechi ambayo ya Coast, na mechi ya Coast aliyekuwa nani man of the match goalkeeper Ateba peke yake amepiga on target zilizopungua 3 mpaka 4. Ina maana pasi anaipata mpaka anapiga kwa nini? Goalkeeper anadaka. Kwa hiyo sasa kama yeye hapati huduma ya mwisho, ndio tunaanza kuifungua hiyo kodi ya huduma ya mwisho katika mechi ya tarehe 19. Tunajua kodi zake kwamba si ameondoka funga funga Fredi. Sasa Fredi tu ameifanya vile nini Ateba. Kwa hiyo all of all maneno aliyozungumza mwenyewe Ateba ni kwamba anajiamini, na mchezaji unatakiwa kwanza mwenyewe ujiamini, uwe na confidence, alafu uwe nini, mchapakazi. Ina maana tarehe 19 jicho lote wao litapeleka kwa nani? Kwa Christian Leon Ateba. Kumbe sasa wanaokuja kufanya mambo ni watu wengine tu.
Young Africans wanatamba hivi sasa, wanasema supu itanywea na mabango watatengeneza.
Supu kunywa hatuwakatazi kwa sababu hao ndio sistimu yao, lakini tutaona tarehe 20 ndio itakayoongea, kwa sababu baada ya tarehe 19 tutajua kwamba kati ya supu na hayo mabango yao nani amekunywa hivyo vitu. Kwa hiyo mechi iko wide, mechi iko wazi. Tarehe 20 wao walete timu yao na sisi tunaingiza timu yetu, lakini hapo kwa hapo tunakuona pale katika nani. Kwa sababu gani tunachokizungumza kitu hiki? Mechi ya tarehe 20 ndio ina structure yote ya Tanzania. Mechi ya tarehe 20 ndio ina mvuto wote wa ligi. Mechi ya tarehe 20 ile ndio inakuwa kama ni identity ya Tanzania. Kwa hiyo sasa wao waseme kwamba wana attention, wao waseme kama wanacheza kama pamba, lakini all of all baada ya mechi tunataka yale maneno umsemaji afanyaje, ayarudie na kocha wake kwamba anacheza kama pamba. Yaani wewe ucheze na Simba kama pamba kweli? Simba hii, Simba ambayo
Kwani wanakuumiza?
yaani ile kauli imenichoma sana kwa sababu wamezalilisha sana timu yangu.
Wanasema Simba hivi sasa ni underdog kwa Yanga.
Simba underdog kwa Yanga kwa ajili ya kuongea tamko, lakini wakituletea factor kati ya Kafu na Kafu, ya TFF na Kafu, nani ambaye analeta data? Watuletee data za underdog wa Simba kwa sababu data zinaonekana zile pale. Poti namba 2,
Simba akapoteza mara tatu mfululizo mbele ya Young Africans, neno ambalo wanatamba hivi sasa.
Uandadog hautokani kwa mechi moja. Uandadog hichi ni kitu cha uendelezo. Yaani tunaposema Al Ahly ni kwamba yeye ni giant, hatumchukulia Al Ahly kwa kuwa anafungwa na Piramidi. Ugiant wa Al Ahly unaonekana katika data zake. Kwa hiyo na yeye Yanga sasa alete data za Simba alafu amtoe katika ugiant amweke katika nini? Uandadog. Vitu vile pale katika timu 10 bora Afrika nzima, Giant Simba anafanyaje? Anaingia katika timu bora hapa Tanzania zile ambazo zimeisimamishia hii Tanzania kupeleka timu 4 first, tumeanzia sisi Simba. Kwa hiyo ugiant wa kuongea kwamba Simba underdog kwa kuongea hii haina nani doubt, kwa sababu kama kufungwa hivyo Yanga amefungwa na EF, Simba amewahi kufungwa hata na nani.
Lakini Yesu hajafunga mara tatu mfululizo kama wewe.
Kufungwa na mara tatu na kufungwa kwa yote nifanyaje? Ni kufungwa, kwa sababu zote umepoteza mchezo. Issue ni kupoteza mchezo. Sisi tumewafunga wao zaidi ya mara nne. Tumewafunga mara nne. Unapozungumzia mfululizo sasa ni kila tunapokutana. Hizo mfululizo zipo, lakini
Yaani Simba amekuwa kibonde kwa Young Africans, kila anapokutana nayo mnachezea mkongoto.
rekebisha Kiswahili, tunapozungumza kila unapokutana na Yanga, Simba na Yanga sasa hivi wamekutana.
Katika miaka ya hivi karibuni.
Ndio maana tunasema hivi, unapozungumza statement ifikishe nini mwisho. Ukisema kila Simba anapokutana na Yanga, Simba anakuwa kibonde, halafu wewe ndio mwanataaluma, mwandishi wa habari, unataka kalamu yako speed, hapa unaonekana wewe una utashi wa simu fulani, kwa sababu mpaka sasa hivi hawa watu wana mechi zilizopungua 88 mpaka 100. Ina maana sasa kila neno kila ukiliweka katika Kiswahili kwenda kulichambua ni kwamba hizo mechi 88 zote si Yanga amemfunga Simba. Kwa hiyo katika muda wa karibuni, karibuni yako wewe unachukulia wapi?
Katika miaka ya hivi karibuni.
Karibuni yako unachukulia kwenye mafanikio ya Yanga. Tunapozungumza karibuni, tuangalie katika tournament zilizochezwa. Katika hizo karibuni unazosema Kibu Dennis nani ameipiga Yanga. Katika hizo karibuni unazozitaka, tumeenda kule Mapinduzi, Yanga amekufa. Sasa karibuni zako wewe unazoziangalia ni zipi?
Kwani mchezo wa mwisho Simba amepata matokeo mbele ya Young Africans?
Sasa ni mchezo wa mwisho au karibu na si karibuni?
Karibuni ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mmefungwa nje ndani.
Tunapozungumza karibuni mpaka sasa hivi tuna FA tatu, ngao zani tunazo mbili.
Ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara mmefungwa 5, mkaja mkafungwa 1 na ngao ya jamii mkafungwa tena.
Ndani ya ngao zani mbili, sisi tumekupiga.
Kwani sio karibuni?
Tunakwambia hivi, karibuni mpaka sasa hivi ni mechi tatu au misimu mitatu. Katika misimu mitatu tuliocheza na Yanga ambayo yeye kawa bingwa, sisi msimu mmoja tumemfunga Yanga, yeye misimu miwili katufunga sisi. Hiyo ndio neno karibuni.
La vyote mechi za karibuni mmefungwa.
Mechi za karibuni nimemfunga Kibu Dennis, nimemfunga karibuni kwa sababu ni mechi misimu mitatu.
Mlifungwa 5 na mkabandikiwa mabango Hasani.
Tano hatukuanza kwanza yeye, tulimpiga 5-0 na akaenda kumuua kumtoa Mchomi, tulimpiga 5-0. Wakasema kina Juma Abdul umeuza, tumempiga 5-0. Kikao kikawa hakikaliki pale. Huu ni utamaduni.
Sasa tarehe 19 mnaingiaje kama wana Simba?
Tarehe 19 kwanza, kama wana Simba tunavyoenda uwanjani, tunaielezea timu yetu kwamba wachezaji kwanza wasiwe na nini? Wasiwe na morali. Yaani wachezaji wasiwe na hofu kwamba kila mmoja atake kufunga yeye, kwa sababu
Yaani unamaanisha morali yao iwe chini?
ndio wasiwe na morali ya kivipi kwamba kila mchezaji anataka kuscore yeye. Kila mchezaji anataka amfurahishe nani? Shabiki.
Yaani waache uchoyo.
Sio waache uchoyo, naomba nielewe. Utakapoingiza maneno ile kiponyele kikaishilia pale. Kwa nakwambia hivi, kila mchezaji acheze kwa maelekezo ya kocha. Mpira una njia zake na goli lina njia zake. Anapofunga Ateba amefunga Malone. Anapofunga Malone amefunga Jim Charles. Kwa maana hiyo tunataka tuondoe kwamba kile kitendo kwamba mimi niwe mchezaji wa mashabiki. Yaani uwe ukutaka kuwa mchezaji wa mashabiki, tuende katika falsafa za mpira. Kila mchezaji akipata nafasi aitumie. Ukijiona wewe uko nafasi 70%, kama kuna mtu kwa 80% kwenye kufunga, toa pasi mpe yule mtu afunge. Mechi ya tarehe 20 ya tarehe 19 haihitaji magoli mengi. Mechi ya tarehe 19 inahitaji pointi 3. Sasa pointi 3 kuna njia nyingi ya kuzichukua. Tunaweza tukachukua pointi 3 kwa goli moja, tunaweza tukachukua pointi 3 kwa goli 5, tunaweza kuchukua pointi 3 kwa ushindi. Kwa hiyo ushindi unatengenezwa vipi? Ushindi unatengenezwa katika uwanja wa nini? Wa mazoezi. Naona sasa hivi kocha wangu Fadu anatengeneza mpango kazi. Kwa hiyo all of all tuingoje tarehe 19, mwana Simba popote ulipo, kachukue tiketi yako. Mwana Simba popote ulipo, jikusanye na wenzako tukaujaze ule uwanja, kwa sababu sisi masuala ya kujaza uwanja huu ni utamaduni wetu. Sasa hivi tunashukuru
Vipi utamaduni wa kwenda kuulinja uwanja?
sisi utamaduni wetu wa kwenda kujaza uwanja, kuvunja uwanja, sisi hatuna situation hizo, kwa sababu tumetengeneza Simba mpya.
Hamwendi kulinda.
Hii Simba mpya imekuja na mashabiki wapya, imekuja na viongozi wapya, bosi amerudi kivingine. Sisi sasa hivi hata tupate kama kuvunja uwanja tungevunja katika goli 5, lakini
Kulinda.
sababu kulinda uwanja, hizi tamaduni zipo zote, ni lazima. Hii ni wiki yetu, kuanzia sasa hivi ni wiki yetu kuelekea mpaka tarehe 19, kwa sababu sisi ndio wenyeji. Kazi na mwenyeji ni lazima muandalie mgeni. Sasa wewe mgeni unataka chumbani uingie moja kwa moja, wewe kama nani?
Tumalizie sasa, Yanga atakufa ngapi siku hiyo?
Mechi tunavyoangalia kwamba mechi ni ngumu. Kwa nini tunasema mechi ni ngumu? Kwa sababu ni mechi za dabi. Na udabi ugumu wa mechi wa dabi unatokana katika ile siku ya mechi. Yanga atakufa ngapi? Sisi tunajua ushindi upo, lakini ngapi hiyo tunamwachia mwenyewe Mungu, lakini tunaelewa Ushindi upo. Kwa nini ushindi upo? Ni maandalizi tunayoyaona na spirit tuliyopata katika mechi, kwa sababu tumecheza mechi tano, tumeshinda mechi nne, tumesuluhu moja. Ina maana bado tuko katika nini, malengo yetu ya mechi tano, kwamba mechi tano bila kufungwa. Kwa hiyo tumezimaliza mechi tano bila kufungwa, tunaanza mechi ya sita. Ina maana hii mechi ya sita nayo ina mpango katika mechi tano zinazofuata, nazo tucheze bila kufanyaje, bila kufungwa. Bahati nzuri au mbaya, tunakutana na nani? Tunakutana na big match. Ina maana hii sasa ndio mechi yetu ya kwanza tunayoanza katika mpango wa mechi tano zinazokuja. Kwa hiyo hapa lengo letu ni nini? Ni pointi tatu. Tukipata pointi tatu hapa, hizo mechi nne zilizobakia tunakuwa mpango wa mechi 10 umeshafanyaje? Umeshakamilika. Simba tumekosa ubingwa msimu uliopita, katika tulikuwa hatuna mpango hizi mechi kuzigawa mafungu mafungu, kwa sababu tunaona mechi iliyopita mpaka mechi ya tano sisi tayari.
Unaona mafungu mafungu mkizigawa mechi itawasaidia.
Sio itasaidia, ni kitu chochote utakapokifanya kwa awamu ni lazima kinakuja kufanyaje, kukamilika kuliko kukifanya katika nini, mtiririko. Mechi tano za kwanza nimesikwambia zimeshaisha. Katika pointi 15 tumepata 13, tumepoteza 2. Sasa hivi ni mpango kazi wa mechi tano nyingine. Katika pointi 15 tunahitaji tupate 15 zote.
69 Media exclusive update.